Let's get sporty. The FKF Women Premier League returns this weekend with a number of games scheduled at different venues. Last season's runners-up Gaspo FC are seeking to put the past behind them as they embark to begin the season with a bang. Ivy Terry paid them a visit in training and filed the following story.
Football Kenya Federation Women's Premier League 2023-2024 is scheduled to kick off on the 7th of October, with last season runners-up Gaspo FC already sharpening their arsenal, ready for a demanding and challenging season.
FKF pia waonyeshe kama si wanadada tunaweza cheza mpira na pia tunaweza cheza nje. So mafans wakikuja kwa wingi, pia sisi wanawake tunaonekana tunaweza katika jamii.
Hata msimu huu tunaenda kuanzisha penye tulimalizia. So mimi nina imani na wasichana kuwa wanaenda kufanya vyema hii msimu, naenda kuenda kuchukua ligi.
Having lost a number of experienced players to their rivals in the league, assistant coach James Ombenyi is confident his youthful team can handle the pressure of the league well.
Tunajaribu kuwaweka kwa ile standard yenye Wamboi alikuwa na wao yenye tumepoteza pia. So ndo sasa tunafanya kwa bidii mazoezi zetu ndo ili tuweze catch up na ligi inapoenda kuanza Saturday.
Goalkeeper Pauline Kadhuru missed last season due to a knee injury, but she's back in training, hoping to help push the side as they seek their first ever title.
Tuliconcede bao mob, but kwa msimu huu ujao hatuconcede bao mob. So najua defense yangu iko sawa. But then nimerudi na nashukuru Mungu.
Gaspo United will host Bunyore Queens on Sunday at the Stima Sacco Stadium. Ivy Terry, KTN News, Nairobi.
Kwanthanze High School superstar Marilyn Terry.